Mapema. Hiyo ndio mada tutakayozungumzia mahali hapa. Lakini kabla ya hapo, Mchungaji Hananja, umekuwa nasi sasa, hii ni siku takriban ya 4 katika makambi haya. Umeyaonaje makambi ya kanisa la Waadventista wa Sabato?
Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali 12 mstari wa kwanza. Kwa hiyo mimi nimepata maarifa makubwa sana, na nimshukuru Mungu yule aliyenialika, ambaye Mungu amempa ufunuo wa kuja hapa. Sijajuta na sijasikitika kupoteza muda wangu.
Amen. Amen.
Ninawaonea wivu, hiki ndio kitu ambacho kanisa limepoteza, kukaa pamoja kwa namna hii, kupata mafundisho, watoto, vijana, wazee, tuko pamoja kwa muda wa kutosha. Na siku zote kwenye klipu zangu nilikuwa nalalamika na hii kwamba tunajenga makanisa, majengo makubwa, tumesahau kanisa hili lisiloonekana, eklesia hii ambayo ni kusanyiko la watakatifu, tumelisahau. Na kumbuke Yesu hakuacha hata nguzo moja ya kanisa, hakuwahi kuchangia mchango wa kujenga kanisa, lakini kanisa lipo miaka 2000, alijenga watu, kanisa la ndani kwenye mioyo ya watu. Na hii nimesema kwa maumivu, nitaendelea kuisema hii. Makambi haya watu watakuja kunihoji, hiki ndicho ambacho kanisa limepoteza hiki. Kwa hiyo hiki nyinyi msione ni jambo dogo. Mimi nitasema wazi, mtanisikia. Hili ni jambo kubwa sana katika ulimwengu wa roho.
Mchungaji Hananja.
Siku 7 hizi huwezi kuondoka hivi hivi, kuna kitu lazima utapokea tu.
Sorry, samahani Mchungaji Hananja, kabla hujaenda mbali, nimekusikia katika interview hizi mara tatu ukisema hiki ndicho kitu kimepotezwa. Ninaona kama unakizungumza kwa msisitizo wa hali ya juu. Ni kama unataka kuwasilisha nini kwa jamii ya Wakristo?
Ukiona mtu anarudia jambo mara nyingi amefurahi. Ndio maana unapofurahi Waswahili wanasema usiahidi, na ukikasirika usiseme. Sasa mimi nimefurahi, narudia rudia jambo hili kama vile watu hawaelewi. Mimi naona kama hawaelewi kama ninavyoelewa mimi hujui. Kwa hiyo mimi unalazimisha waelewe.
Amen. Amen.
Kwa sababu mimi nachokiona hiki ni jambo jipya kwangu. Niko kanisani tangu mdogo, sijawahi kuona kitu cha namna. Nilikuwa nasikia tu makambi, nilikuwa na kina Muhando kwa muda mfupi, lakini sijawahi kuhudhuria kwa namna hii, kuona mambo yanayofanyika. Uliniona jana hapo nimesimama, nimetembea sana.
Yes.
Haya, wakati mimi nalia kwa siri, nikasema hiki ndio kitu ambacho Mungu amekifanya kikubwa sana. Sisemi kwa kuwapamba hata kidogo, nasema kutoka moyoni.
Amen. Amina. Amen.
Mimi kuwepo kwangu hapa liko jambo ambalo nimejifunza na nimepokea.
Amen.
Jambo kubwa sana hapa.
Amen.
Kwa hiyo mimi nawasisitiza haya makambi muendelee nayo.
Amen.
Yaani kila mwaka ni kuendelea.
Amen.
Na hizi ndio sikukuu za kibiblia.
Amen. Yes.
Kutoka 23, 14, 16 anasema mara tatu kwa mwaka utaniwekea sikukuu, utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula kwa muda wa siku 7 mwezi wa Abibu, mwezi wa 4, maana ndio mwezi uliotoka Misri. Mstari wa 15, wala asionekane mtu mbele yangu na mikono mitupu. Wa 16 anaainisha sikukuu za kibiblia kule. Vibanda, Pentekoste na ile Pasaka ya Wayahudi iliisha. Vibanda, Wayahudi walirudi kila mwaka Yerusalemu kujenga vibanda kila mwaka, walikumbuka, wakakumbuka namna ambavyo Mungu aliwavusha jangwani.
Amen. Amen.
Hawakuwa na nyumba zao, mkono wake ulitembea nao, akawapa miji yao, akawapa mifugo, walirudi kumtukuza Mungu. Hii ni sikukuu muhimu sana kibiblia.
Amen. Asante sana Mchungaji Hananja, unatufuatilia moja kwa moja kupitia SAVP TV na Mahubiri TV, tukitokea katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Kizota, mahali ambako mikutano ya makambi inaendelea. Mchungaji Hananja, ni nini ulikuwa mtazamo wako? Na ninatamani hili, moja ya vitu ambavyo ninakusifu ni mtu ambaye huwa unasema kile kinachotoka moyoni. Ni nini umekuwa mtazamo wako kuhusu kanisa la Waadventista wa Sabato, na ni nini mtazamo wako kwa sasa wa kanisa la Waadventista wa Sabato?
Angekuwepo mke wangu hapa Dr. Rose, ungesikia asubuhi nimempigia simu nikamwambia wako ndugu zako wako Sabato, waache waendelee.
Amen.
Waendelee. Na nitampigia shemeji yangu mmoja kwa Mafinga kwa Sabato, nitamwambia endelea.
Amen.
Na unajua unaweza ukaniita ukaona kama umeniita kwa bahati mbaya, umeiita tarumbeta.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu hapa alihubiri hii tarumbeta hii hainyamazi, tarumbeta hii.
Kwa hiyo itakwenda kupiga kelele mpaka watu wote wasikie.
Amen.
Kuna mhubiri hapa alihubiri, kwa namwangalia, alikuwa kama ananihubiri mimi ndio tarumbeta yenyewe sasa. Kwa hiyo hapa mmeihubiri tarumbeta, mmeileta tarumbeta.
Amen. Amen.
Ndio maana nikasema katika kila ubaya kuna faida.
Mm.
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwenye Mithali 16 mstari wa 4, wakati mwingine niliwaambia ile siku ya kwanza, ombea ubaya uje siku zote, ubaya una faida. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nimekuja hapa namshukuru Mungu sana. Hii ni tarumbeta.
Amen.
Mtazamo wangu wa kwanza nilikuwa naona sielewi, lakini hapa nimeelewa.
Amen.
Nimeelewa.
Amen.
Mbele za Mungu nasema hii sio kwa sababu niko kwenu hapa, mtanisikia kwenye mitandao humo nitakachokisema.
Amen. Amen.
Nimetengeneza tarumbeta atakayepigwa sio mchezo. Na mimi Tanzania kiwanda changu mdomo.
Amen.
Uking'oa meno umeniua. Sitengenezi nondo wala tofali mimi. Sasa hapa nimeipata mada ya kusema.
Amen.
Waandishi wananisubiri huko, wananipigia, wananisubiri uko wapi?
Amen.
Naambia niko kwenye makambi ya Wasabato, uko wapi?
Mm.
Mpaka Marekani, Dallas, Texas. Watu nimewaambia niko kwenye makambi kwa Wasabato na starehe, naona raha sana.
Amen.
Nahubiriwa, naimbiwa nyimbo utafikiri mfalme fulani.
Amen.
Kwa hiyo hii imetengeneza tarumbeta.
Amen.
Mwambie jirani yako tumeleta tarumbeta.
Barikiwa sana mchungaji. Niulize hili swali la mwisho kwa sababu ya muda wetu jinsi ulivyokaa. Ikitokea unakutana na Waadventista wa Sabato huko unakokwenda, una hawa utakaowaacha mahali hapa baada ya makambi, unaweza kutoa wito gani sasa kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini na waumini pia wengine wa madhehebu mengine ambao utakutana nao?
Haya makusanyiko haya ya kukumbuka sikukuu za kikanisa ni muhimu sana kufanya sikukuu za kikanisa, sio za kidini. Kwa sababu sikukuu zetu za kidini nyingi zina mambo ambayo sio sikukuu. Tokeo lake mwisho linakuwa mambo ya ovyo juu. Kwa hiyo tunataka kuona sikukuu za kikanisa namna hapa. Hakuna wanzuki hapa wala laga. Watu wanamtukuza Mungu juu. Sikukuu zetu hizi mwishoni kuna laga, kuna wanzuki huko, kuna mnazi, mtu anayumba, anaongea Kiingereza na Kifaransa. Hapa tupo vizuri, tunakwenda kwenye sikukuu tu.
Amen.
Ni vizuri turudi kwenye sikukuu zetu. Mimi mara nyingi nalia na muongozo wetu huu.
Amen.
Hii Biblia inasemaje? Na Wasabato wazuri kwenye kubaki kwenye uimbaji wa Kikristo kabisa. Hawakiimba unajua wa Kristo. Sisi siku hizi tumekwenda mbali. Tunaimba watu wanacheza, tupiga wamekanyaga kaa la moto. Tunafikiri tuna degedege mpaka unaogopa, you know? Lakini Wasabato wamebaki kwenye neno, kuchambua neno.
Amen. Amen.
Na mtu yeyote ukizungumza anakuambia hivyo, hao jamaa kwenye neno wako vizuri sana.
Mm.
Kwenye kuimba kwao, kwenye neno. Msiache hivyo vitu.
Mm.
Sababu utambulisho wetu ni ninyi sasa.
Mm.
Kwenye utamaduni utambulisho wetu Mmasai na Msukuma, au sio?
Yes.
Kwenye Biblia mmebaki peke yenu.
Amen.
Sisi msitoke hapo wapendwa, tutajivunia ninyi hivi.
Amen. Amen.
Mmebaki kwenye neno. Sisi sasa hivi tunaimba kama tuna degedege. Kwa hivyo tumepata kideli. Kwa hiyo mimi nasema ukweli wapendwa.
Amen.
Nabaki hapa hapa. Na hii nitaisema wazi, sio maneno tu. Naisema wazi. Sisemi kama nawapamba hapa. Umri ukizeeka unasema kweli. Maana utegemei chochote.
Yes.
Hapa raia wa nchi mbili, mbinguni na duniani. Uko mapokezi ya mbinguni wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nasema neno na utambulisho wa uimbaji wenu msiuache.
Amen.
Ubaki hapo hapo na makambi msiaache.
Mm.
Njooni na watoto wenu. Mimi jana niliona yale, nilikuwa sijazunguka kule nyuma huko.
Mm.
Niliona vile vihema watu wamejitoa sadaka. Sadaka ya muda. Hakuna sadaka ngumu duniani kama ya muda.
Yes. Yes.
Mungu ataukumbuka muda. Watu wengi usikia hawapendi kuimba kwaya. Watu wengi wanapenda kuimba kwaya, sadaka ya muda. Wale watu wote wanaoyumba wale wote waimbaji wale. Ukiona mtu anatikisika mwimbaji, ungekwenda kumdai jero hapo. Analipa, unaona, wote, lakini hakuna sadaka ngumu duniani kama ya muda. Hii sadaka ya muda Mungu anaikumbuka hii.
Mm.
Msiache haya mambo wapendwa, kweli mimi nawaambia.
Amen. Amen.
Uimbaji wenu ule ubaki ule ule.
Amen.
Msicheze hapa kama amepata kideli.
Alafu hii Bible ibaki hapo hapo Bible, makambi yaendelee.
Amen. Amen.
Na mimi niko da, nikisikia makambi popote utanisikia naenda.
Amen. Amen.
Naenda kushiriki. Wewe utanisikia niko kwenye makambi, sio kufanya huduma, kushiriki tu.
Amen. Amen. Amen.
Tunapona, tumezoea kuhubiri tu, lazima tuhubiriwe pia.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana Mchungaji Hananja. Sasa nikualike mpenzi msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia kwa sasa. Tunaingia katika mada yetu kwa dakika hizi zilizosalia. Tunahitaji kumzungumzia kijana. Mchungaji Hananja, kijana ni nani? Ni miaka aliyonayo, ni mwonekano, ni nini?
Ipo dhana na tafsiri mbalimbali kuhusu kijana kutegemea na maeneo na nchi husika na mitazamo ya watu. Lakini kijana wako wengi wametoa tafsiri tofauti. Hawa kulikuwa na shirika moja linaitwa Emau la malezi ya vijana, watu wa zamani wanajua Emau. Wao walimtafsiri kijana katika kitabu chao cha malezi ya kijana cha mwaka 1995 ukurasa wa pili, walimtafsiri kijana kuanzia miaka 12 mpaka 25. Mwandishi mmoja Dr. Chabai alikuwa huku Dodoma miaka ya nyuma, aliandika kitabu Kijana Kanisani. Aliandika kitabu chake Kijana Kanisani cha mwaka 1988 ukurasa wa 8, alimwandika kutoka miaka 12 mpaka 30. Wakaja sera ya malezi na vijana watoto, vijana na watoto ya CCM ya mwaka 1987, alimhesabu kijana kuanzia miaka 12 mpaka 25. Nchi za magharibi zimemhesabu kijana kuanzia miaka 12 mpaka 20. Japokuwa 18 wameshuka hapo, lakini hasa 20.
Okay.
Sijajua sasa hivi katika mipango yetu ya au sera ya vijana na malezi ya chama au Tanzania anahesabika, nakumbuka kama miaka 18 au mpaka kuanzia 15 mpaka mingapi? 45 45 au 40.
Okay.
Kwa hiyo inategemea na mtazamo. Na huyu ndio kijana tunamwangalia miaka 12 na kuendelea, 40 au 45. Kwa hiyo huyu Chabai, Dr.
Okay.
Chabai ana mtazamo wake, sera ya malezi ya vijana 1987 ya CCM, mwandishi Emau wana mtazamo wao, nchi za magharibi wana mtazamo wao, lakini sisi tumwangalie kuanzia miaka 12 mpaka 45, bado kijana.
Okay. Na huo kuna mtazamo wote katika maandiko matakatifu kuhusu kijana, kwamba maandiko matakatifu yanamtambua kijana yeye ni nani?
Kijana ndio mtu wa kwanza kuumbwa. Mungu hakuumba mzee wala mtoto. Adamu na Eva walikuwa vijana. Na kiongozi wetu alikuwa kijana, aliondoka duniani akiwa kijana, Bwana Yesu. Hakupata mvi. Kwa hiyo Biblia inaonyesha vijana wana nafasi kubwa, na ujana, kijana ni kipindi cha mpito kutoka utoto kwenda utu uzima. Na hakuna muda ambao mwanadamu anaukumbuka kama kijana.
Yes.
Huwezi kusema utoto wangu, maana utoto utumwa. Uzee wangu, uzee ugonjwa. Mara nyingi mzee utaenda kliniki ngapi? Jicho linagoma, sikio, nyonga, unatulia, viungo vimechoka. Mzee wa umwi, viungo vimechoka. Mimi hapa nyonga inauma, niende kliniki, nitakuwa na makaratasi kama naanzisha kampuni. Magonjwa mengine unakomaa, unasonga mbele. Utaponea huko huko mbinguni. Kwa hiyo sasa ni kipindi cha mpito kutoka utoto kwenda utu uzima. Kipindi hiki kina mambo mengi. Kipindi hiki cha mpito ni mchakato, na kijana ni picha ya faida ya kanisa, maana kanisa lolote inategemea vijana, nguvu vijana.
Yes.
Anaandika, anawaandikia ninyi vijana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Ni picha ya nguvu, ni picha ya uwezo, ni picha ya kujivunia.
Okay. Sawa sawa.
Wazazi wanajivunia vijana, taifa linajivunia vijana, kanisa linajivunia vijana.
Asante sana jamani, mnaotufuatia mkiwa mmeketi mahali hapa, kama unaendelea kubarikiwa waweza kusema amina. Nanyi mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, karibuni tuendelee kuungana pamoja. Nimependa hili neno kwamba hata Mungu aliumba kijana, hakuumba mtoto wala mzee. Kwa hiyo
Adamu alinyonya wapi na Eva? Mungu alikuwa na matiti yatokee wapi?
asante sana mchungaji. Kuna faida gani kijana kukaa kanisani kabla hatujazungumza mambo mengine? Na kuna tofauti gani kati ya kijana wa kanisani na kijana aliyeko kule duniani?
Kwanza aliyemuumba mwanadamu ni Mungu. Kwa Hiyo kuwepo kanisani ni haki yake na ni bora sana. Anaandika kwenye Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Safari ya maisha ya mwanadamu anaijua Mungu.
Amen.
Na anaandika kwenye Zaburi, Mhubiri sura ya 12 ule mstari wa kwanza, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya.
Okay, yeah. Kumbuke mpa wako. Yes.
Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 11 mstari wa 9, ewe kijana ufurahie ujana wako.
Amen.
Anaandika kwenye Zekaria au Zakaria sura ya 8 mstari wa 5, anasema nikawaona wasichana na wavulana wakicheza kwenye njia kuu, nikawaona wazee wanaume wa kike wameshiba siku wameshika mkongojo. Kwa hiyo lazima waone hivi. Anaandika kwenye Zaburi ya 119 ule mstari wa 9 na wa 11, jinsi gani kijana aisafishe njia yake.
Yes.
Mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Amen.
Anaandika kwenye Danieli sura ya 1 mstari wa 4, na mfalme Nebukadneza anawaita wa vijana, anawaita vijana wenye wazuri wa uso. Uzuri wa uso tupo haitoshi, wajuzi wenye maarifa na elimu. Wameitwa katika nchi ya Ukaldayo, wakafundishwa lugha kule ya ugenini, katika mazingira yale yale wakastawi, wakamcha Mungu wao, wakasema hatutakula chakula cha makafara, chakula cha kidini cha kipagani kama alivyohubiri mchungaji, tutakula mtama.
Yes. Amen.
Vijana ni muhimu sana kijana kubaki kanisani, ni muhimu mno, ndiko anakopata maarifa.
Amen. Amen. Amen.
Anaandika kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 10, mwanangu wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa.
Yes. Amen.
Huku ndiko kwenye maarifa ya ushindi juu ya changamoto za maisha.
Asante sana mchungaji kwa majibu yako yaliyoshiba. Kuna jambo hapo nitarudi wakati tutakapokuwa tukimalizia, liko jambo umeligusia tu kidogo, nitarudi tukifika kule mwishoni nitalikumbuka. Kuna vijana wengi tunao makanisani, misikitini na katika jamii zetu wamemaliza masomo yao ya vyuo vikuu na hawana kazi au hawana ajira, na kwa kweli wanaumia sana na hata wamekata tamaa. Kuna kitu gani hapo katikati? Kwa nini kijana aliyetoka kule, na unakuta wengine wamesomea hata masomo ya manunuzi ya biashara, jiografia na kadhalika, akifika huku mtaani, kwa nini anashindwa kukopu maisha ya mtaani? Kuna nini kinachotokea hapo katikati?
Hapa panahitajika ukombozi wa fikra, na ukombozi wa fikra, maarifa. Kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha maarifa.
Cha maarifa
Ni kumcha Mungu, jambo la kwanza. Kijana ili afanikiwe kunahitajika mambo matano.
matano.
Spiritual, jambo la kumcha Mungu, knowledge, information, time, power.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hivi vitu vinne vyote muhimu sana. Mimi leo nimewasiliana na mtoto wa mchungaji, mhadhiri wa chuo kikuu. Tulikuwa wote nyumbani kwa mchungaji ambaye niliishi nyumbani kwake, mhadhiri wa chuo kikuu cha Sokoine Morogoro. Ameacha kazi, ameanzisha taasisi yake, ana taasisi mbili. Ukimaliza chuo, hiyo elimu ikichanganywa na kumcha Mungu, lazima utafanikiwa tu.
Amen.
Na dunia hii imebadilika sana, unatakiwa kutulia kwenye kumcha Mungu. Nakumbuka miaka ya nyuma, kama hujapata ukombozi wa fikra, miaka ya nyuma mafundisho yalikuwa ukimaliza chuo au shule yote unapata kazi. Dunia imebadilika, watu wanatakiwa wapone, waone ile elimu yenyewe kwanza, wamshukuru Mungu. Elimu yenyewe ni kazi. Umepata degree ya kwanza, hiyo ni kazi. Mimi nikikuona kijana degree ya kwanza huna kazi, ninalia. Shida za watu ndiyo kazi yenyewe. Yaani hizi shida za watu. Mimi mlezi wa taasisi 18, mimi nahusika na mateja. Yule dada ameniambia ameacha leo hii, ameacha kazi. Mhadhiri wa chuo kikuu ameacha kazi, ameanzisha taasisi yake ya tabia ya nchi, ameandika mradi wake, amepata bilioni 2 za kuanzia, bilioni.
Yes.
Ameniambia Hananja, njoo tukae pamoja ukirudi huko Morogoro, bilioni. Nilikuwa na kijana wangu dereva, tukashangaa kweli, mdogo kuliko mimi, lakini ana elimu. Kamate sana elimu, wala usimwache aende zake. Biblia haiwezi kuona kama elimu haina maana, haiwezi kusema hivyo. Watoto wetu tunawekeza huku kwenye vichwa vyao, tunatoa ada kubwa, tungejenga nyumba nyingine, tunatarajia wafunguke kwenye elimu, wachanganye na ufahamu wa kimungu, wamche Mungu, wanasonga mbele. Milango ipo, tumefunguliwa mlango mpana wapendwa, inawezekana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sasa hii lazima akili kuipone kwanza.
Baba amenipa elimu, nimshukuru Mungu kwanza. Mimi nimeenda nchi za nje, watu wasiokuwa na elimu wanapata tabu sana. Lazima tupone kwamba tuko ulimwengu mwingine. Hakuna ajira lakini kazi zipo. Ajira hakuna, kazi zipo.
Zipo.
Miaka ya nyuma kaka yangu amemaliza form 4 Minaki 1974. Miaka ile form 4, yani unaona kama ametoka sayari nyingine. Alikuwa haendi shamba. Baba mwalimu, kaka amemaliza form 4, tunaenda shamba sisi. Mikono ile haishiki jembe, form 4 atashikaje jembe? Sisi tunakubali kwenda shamba. Tukirudi tusikie Kiingereza. Sisi raha yetu kusikia Kiingereza, baba na kaka wanaongea. Sisi kazi yetu ya of course, ya. Hatujui lolote. Dunia imebadilika wapendwa. Leo kitoto cha chekechea, nilikutana na kitoto hapo kadogo hapo. Nikamwambia good afternoon. Anasema kanaongea. Sasa hivi hata ukienda sebleni kwa watu ovyo ovyo kama hujasoma, vitoto vitaanza daddy good morning, utasema oh, toka nje, toka. Nenda kacheze huko tusisumbuane hapo. No, no. Unaanza kuvifukuza vidogo. Yaani dunia imebadilika, lazima tukubali mabadiliko ya dunia, tunabaki kwenye neno.
Yes.
Haituyumbishwi.
Amen.
Tunabaki kwenye neno na elimu. Tunatoka wapendwa, tusitoke kwenye kumcha Mungu. Spiritual information, knowledge, power, time. Sisi tunapoteza muda sana. Inawezekana mimi nimeishi maisha yote, nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite, nimechonga vinyago, mimi fundi seremala, mimi fundi bomba, mimi fundi mjenzi, najenga magorofa mimi. Maisha yanaendelea. Sasa wewe unapoteza muda tu, uko chu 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 chu. Unaangalia humu pia hivi kila wakati unafanya hivi, unajifagia mwenyewe. Pia pia pia. Wewe unajifagia kwenye maisha. Wewe jifagie tu, jifute tu. Vidole virefu vinakucha mpaka unashindwa kushika, unajifuta. Jifute duniani tu. Maisha yanawezekana.
Amen. Amen.
Tukiwa na Mungu yote yanawezekana.
Amen. Amen. Amen.
Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Mithali 14:23.
Amen.
Tangu asubuhi mnasimulia nini Zengeli, sijui nani, sijui nani, nani.
Mchezaji wa mpira.
Yaani mnapoteza muda tu Zengeli. Wenzio anakula hela, we Zengeli. Mimi nimefanya kazi, mimi nimekata mkaa unaponiona hapa. Yaani mimi naishi maisha yote, nakula chochote, nalala popote.
Amen. Amen.
Hata nikienda mahali nikibonyeza kitanda kinabonyea, natandika chini hapa mimi nalala hapa. Na mke wangu tunalala. Yaani naweza kwenda maisha ya juu, naweza kwenda maisha ya chini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nakula chochote ukinialika mimi, nalala popote utakapoamua wewe. Kwenye mahema ungeniweka nalala. Tena nalala usingizi mtamu na koroma, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa unanata vipi?
Asante sana Mchungaji Hananja.
Dunia inapita, fanya kazi. Na kama una kitu njoo nikupe mitumba ukauze bure, njoo uchukue. Wewe nifuate na nitakupa mimi suruali utauza 1000 moja, njoo uchukue da. Nitakupa bure nguo, chukua hizi nenda nazo. Kaanze na hizo.
Amen.
Kama mateja walikopeshwa wakafunguliwa akaunti, wewe utashindwaje? Mimi wateja wangu walikopeshwa. Mfuko wa Rais uliwakopesha mateja, nikawatengeneza mpaka wakakopeshwa. Wakafunguliwa akaunti 300,000 wakaingiziwa mateja. Hela sasa wanakamatwa kila wakati, maana niko polisi, mwisho wakatusamehe, lakini hela waliingiziwa.
Asante sana Mchungaji Hananja kwa majibu hayo ya habari ya kijana, namna ambavyo elimu inavyoshindwa kuwasaidia huku mtaani. Na kuna kitu nimekizungumza nimekipenda sana, kwamba wewe uko tayari kwa maisha yoyote yale, na kwa mtu ambaye amekuwa akikuona mtandaoni na kila sehemu hawezi kuelewa kwamba Mchungaji Hananja ni mtu ambaye ni simple kiasi hiki, hawezi kujua
Ndio. Mimi nikwambie mchungaji, mwanangu amemaliza masters, lakini amefuga kuku, anawabembeleza. Wale kuku wa mazingaombwe ujue. Yaani wale kuku wa mazingaombwe utafikiri wanafanya maombi, kumbe ndio wanakufa. Anakamata na kijiko, anamnywesha, akimweka chini anasinzia, anakufa.
akiwa na masters yake.
Ana masters. Anafuga wale kuku, ana masters, anafuga kuku nyumbani kwangu. Anashinda kwenye banda la kuku kutwa nzima, yuko kule kule mpaka unamhurumia. Anapiga picha, anasoma. Anasoma, anapiga picha. Masters anasoma, anaenda Kunduchi, anapiga picha. Anasoma, anauza yebo yebo, anakwenda kununua, anauza. Anasoma, anauza nazi, ana masters. Na hiyo aliunga, sio kwamba Form 1, form 1, form 4, form 6, degree ya kwanza, degree hiyo ya pili anasonga mbele. Lakini anauza kuku, anauza nini? Na hivi ananisubiri nikirudi, Subaru lake limeanguka, tunatengeneza, tunafuata nazi, tunafuata samaki Rufiji. Namwambia nikiondoka nisimwachie elimu, nimemwachia nini kichwani? Hata kama nakufa leo, nini naacha kwake? Anaweza kuishi mwenyewe. Hata lia vilio vitatu, hata lia kilio kimoja, baba amededi. Hawezi kulia njaa, maisha yapo.
Asante sana Mchungaji Hananja. Haya ni madini adimu na adhimu kwa vijana. Kama unakubaliana nami sema amina.
Amina.
Hivi vitu vinafaa sana. Muda wetu unakimbia sana Mchungaji Hananja. Ukiachana na swala la elimu kwa vijana na namna wanavyoweza kuishi maisha katika mitaa wanamokwenda kuishi, kuna swala la kuoa na kuolewa. Ni nini kinachofanya vijana wengi sasa hivi wanashindwa kuoa kwa wakati? Na je, kuna wakati maalum wa kuoa au katika kuoa hakuna kuwahi na kuchelewa?
Siku hizi vijana wengi tunaishi nao hawajaoa, lakini kichwani wanawake zao na nyumba zao. Maana wana miaka zaidi ya 26, 25 tuko nao nyumbani. Unaona anatembea vile, ana mke wake kichwani, ana mume wake kichwani, ila hajaonekana. Na kwa nini wanachelewa kuoa au wanaogopa kuolewa? Mchungaji alihubiri juzi ile akisema hofu kubwa ya maisha. Maisha yalivyo yanaonekana kama kuoa kuolewa ni anasa. Yaani unaongeza anasa, unaongeza matatizo. Hii hofu tu inawatisha. Na wakati mwingine kuwajibika pia, uvivu. Maana ukishaoa unaondoka kuwa mwanamume unakuwa mume. Iko tofauti ya mwanamume na mume. Iko tofauti ya mke na mwanamke. Ukishaolewa unabadilika kutoka mwanamke kuwa mke. Kwa hiyo kuingia kwenye uwajibu ndio hiyo hofu iko kubwa sana. Ni hofu tu. Alihubiri jana anasema kwenye Zaburi ya 18 mstari wa 4, mafuriko ya uovu yamenitia hofu. Aliandika kwenye Ayubu sura ya 15 mstari wa 24, dhiki na mateso zimenitia hofu. Hizi dhiki anazoziona hizi, wasiwasi wa maisha vinamtia hofu. Lakini kama mtu anamwamini Mungu, kufanikiwa sio uwezo wa kifedha. Alisoma mtu mmoja mwenye michezo, kwenye michezo waliohodari sio washindao, wakitulia utulivu na Mungu wanafanikiwa. Heri mego kavu pamoja na utulivu kuliko vyakula vinono na magomvi.
Yes. Amen.
Mkitulia pamoja na Mungu mnafanikiwa.
Amen.
Hata kama mko matajiri hamjatulia hakuna mafanikio, mtavurugana tu. Lakini mkitulia mnaanza hatua pamoja. Ndio maana niliwaambia jana, tunapooana kila kitu kinakufa, tunaanza pamoja. Unakumbuka niliwaambia hata ule mwendo tunaotembea hivi, ule una maana yake, usinipelekeshe pole pole kwenye harusi, au sio? Usinipelekeshe. Hakuna bwana harusi na bibi harusi wanaotembea hivi. Hey, hey, hamna hiyo. Mnatembea hivi, ile usinipelekeshe, tunaanza pamoja kila kitu. Na mwanamke ukumbuke hahitaji utajiri, anahitaji mahaba. Hata chini uko tayari kulala kwa mahaba.
Amen.
Ukimwambia we peke yako ndio unapendeza, hakuna mwingine, mimi nazimia juu yako, unaniua mtoto wa watu.
Asante sana mchungaji. Kwa hiyo kama unaendelea kubarikiwa pamoja nami na useme amina sasa. Na sasa tunaelekea kabisa kufunga, muda wetu si rafiki. Nimegundua kwamba kumbe hofu ndio inayowafanya wasiingie kwenye ndoa mapema.
Hofu na uvivu.
Hofu na uvivu.
Watu wanalala mpaka saa 4, utatunzaje familia?
Okay.
Unamwamsha kijana kwenda kanisani, utafikiri unamsha trekta au guta. Amka. Biblia imesema mvivu ni sawasawa na bawaba.
Mlango kwenye bawaba.
Mlango wenye baba, mlango wenye baba wa uendi. Sasa tuko kuna watu kuamsha utasikia leo Jumamosi ndo anajinyosha. Huyo hawezi kutunza familia huyo. Hata mwanamke hawezi. Kaisome kwenye Mithali ile sura ya 31 utaona mwanamke alivyo.
Yes.
Na jana nilisema ukajithibitishe kama mwanamke.
Yes.
Tuliangalia kule Ayubu sura ya 38 mstari wa 3. Ukawe hodari, Wafalme wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Tulisoma huko, ukawe hodari.
Amen.
Esther sura ya kwanza mstari wa 22. Wewe kila mwanamume na atawale nyumba yake mwenyewe. Kutawala pamoja na hali ya kiroho na ya kiuchumi. Hapa panahitajika wafanya kazi. Wanaume wafanya kazi, wanawake wafanya kazi.
Kazi. Amen. Amen. Kazi.
Kama huko kuna uvivu huo, unaogopa kila kitu duniani. Na vitoto vya leo vinataka shule nzuri.
Sasa wewe una uko mvivu ndio unaogopa sasa. Utabaki hivyo hivyo mpaka umri wa kuoa. Umri wa kuoa una mwisho wake huyo. Mwisho wa miaka 40. Ukichelewa hapo hamu ya kuoa inaisha, unaruka nayo yote.
Asante sana.
Unaweza ukaruka na bibi akicheka kama analia.
Msikilizaji, ili tufunge. Mchungaji Hananja, sasa kile nilichosema kwamba nitakirudia ndicho nataka nikirudie. Una umri gani sasa hivi?
Mimi sasa hivi bwana, kwa umri wa kujifanya handsome babu, najiita na miaka 24. Sasa hivi 2024, mimi naruka na ule mwaka uliopo.
Wewe ni miongoni mwa watoto wa 2000.
Lakini mimi nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 1961.
Wow.
Na mke wangu amezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza huo. Mimi naitwa Richard Jackson, yeye anaitwa Rose John, OTRJ.
Wote tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Wote tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Nami naungana nanyi niliyezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Yes.
Kwa hiyo mimi fikiria 1961 mpaka leo nina miaka mingapi? Piga hesabu mwenyewe utaelewa.
Asante. Asante sana kwa sababu hesabu ilipita pembeni nikapata hisabati. Nitachukua kalkuleta hapo baadaye, au aliyepata ataniambia ana miaka mingapi sasa hivi. Kwa nini nimekuuliza hili swali? Wenye umri kama wewe wanapoteza sana kumbukumbu na hata majina ya watoto wao au ya wajukuu wanasahau. Utasikia anasema we nani wewe niletee, we nani? Wewe unapataje kumbukumbu za kukariri mafungu kama haya?
Maisha ni kujitunza. Ukijitunza huku kanisani huku hakuna hicho kitu, unabaki vile vile ulivyo. Jitunze.
Amen.
Maisha, watu wengi wanajiharibu kwenye maisha. Maisha, kuna mtoto yule aliyesema hapa, mwili na roho, au sio wapendwa?
Yes.
Tukijitunza huku ni kuzuri sana. Mimi wenzangu ambao hawakuja huku saizi wako wazee, huwezi kuamini, wamekwisha kabisa huku huku. Amen.
Amen.
Hata kama kuna mapungufu, kuna unafuu wake. Maisha ya kujitunza kwa chakula, kwa hali ya kiroho, kwa muda wa kulala, kusoma vitabu, hapana kutulia, kusoma Bible.
Amen.
Mimi Bible hii nimesoma shule ya msingi hivyo. Pia nimezaliwa hivyo. Shule ya msingi nilikuwa nachapwa, sina daftari, sina peni. Nikipewa daftari nachora kina Tyson na kina Muhammad Ali, nakula fimbo, mimi ndio nilikuwa sina, ila nashika kichwani. Mpaka baba alipokwenda kuambia wale walimu, mtamuua huyu, muacheni, akifeli mfukuzeni. Nikaona faulu. Nikapata kusoma Vipaji, shule yangu ya kwanza Vipaji Kibaha Education Center, Kibaha Secondary. Baadaye nikaacha nikaondoka. Nimeenda kusoma chuo Theophilus Kisanji University Mbeya, Teku, naye sikai library wala wapi, nashika hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanangu, kaka yangu, baba yangu wako kama hivi tulivyokuwa. Yaani unashika kitu pale pale. Dhamira hiyo mimi hapo hii mistari ninayosema hapa nilikuwa nainyonya hapo ndani.
Okay.
Maana alikuwa hajanipa taarifa hii mada yenyewe.
Yeah.
Akaniambia hapo tutakuwa na Hananja, nikaenda kuinyonya hapo. Ila ukiniambia nifungue Danieli nahangaika tu. Kwa hiyo kila mtu ajivunie alichonacho.
Amen.
Najivunia mwalimu anayepiga kinanda, natamani ningekuwa mimi huyu. Namuona mtu mwenye akili sana anabonyezaje vidole vile mpaka kinanda kinalia kama mtu. Kwa hiyo kila mtu ana kitu ambacho Mungu amemuumba nacho.
Yes.
Na ukijizatiti unaishi. Mimi mwanangu amejifunza muziki.
Okay.
Watu University of Dar es Salaam. Watu wakamdharau kabisa, mimi nikamtia moyo kusonga mbele. Kilichotokea ni nini? Wakati nasafiri kwenda Marekani, nilikuwa na visa pia kwenda UK. Nikaenda UK. Endeleza kile ulichonacho Mungu alichokupa mpendwa.
Amen.
Nikaenda UK. Nikamwambia hebu tengeneza flash chache tu, akatengeneza 18. Mimi nilirudi na milioni 9 za kwake, flash 18 tu.
Amen. Amen. Amen.
Watoto, hiyo ndio hela cash, nyingine ilikuwa nyingi mno, watoto wakashangaa. Kwa hiyo unacho kitu mpendwa. Huko kanisani Mungu akikupa zawadi, karama kama zawadi, kuna kitu cha kusonga mbele kwenye maisha. Mara nyingi tunafukia hiyo talanta.
Asante sana.
Mungu atupe maarifa wapendwa, tuna talanta. Huyu anavyoimba vile hawezi kuwa huyu. Mimi namwambia tengeneza flash twende. Yaani unatoka anavyoimba hivi haiwezi. Hela ngumu. Mimi nimempa hela, hela ngumu. Hela haitoki hivi hivi. Hakuna sadaka ibada ngumu kama ya hela.
Lakini kufikia kuitoa,
Haitoki hivi hivi. Nimeitoa mwenyewe huyu.
nimepata hizo taarifa kwamba kuna pesa ulikuwa ukitoa mahali hapo.
Nimetoa mwenyewe.
Kwa hiyo ni kipaji chake kimekubariki.
Kipaji.
Kwa hiyo mwenzetu kipaji kimempa pesa hapa hapa kwenye kambi.
Huku kila mtu ana karama yake. Idumishe hiyo karama, usifukie hiyo talanta mpendwa.
Huyu anaipiga picha hapa anaweza kaandika bango kubwa International MC.
Asante.
Watu watakuja tu.
Yes.
Hata kama hawakujui, ukifanya tu mahali mara mbili tatu unajulikana, safari inasonga mbele. Usifiche talanta.
Amen.
Mdomo wako sio wa kusemana na kusutana. Mdomo wako kupatie maisha.
Amen. Amen.
Tanzania ya kiwanda. Na kitu cha kwanza kuombea kwenye maisha, ukiamka asubuhi ombea domo lako. Kuliko mambo mengine yote, ombea domo.
Asante sana mchungaji, Bwana akubariki. Muda wetu si rafiki kabisa hata kidogo. Hiyo nimeichukua. Ni waulize mpenzi msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia kupitia SAVP TV na Mahubiri TV na uliyeketi mahali hapa, ni nani ana swali la kumuuliza mchungaji Hananja? Natoa upendeleo wa maswali mawili kutoka kwenu. Nani ana swali kwa mchungaji Hananja? Mkichelewa nitafunga hiki kipindi ili tuingie kingine. Kuna mmoja yuko pale nyuma kabisa, yuko pale nyuma kabisa kabisa.
Jamani, nawakaribisha da. Ukija wewe njoo, una nauli njoo, huna njoo. Mkope konda, mimi nitalipa kule kule, wewe mkope kondakta. Hii sifanyi mzaa, nyewe nafikiri kama naongea hivi, njoo uone. Una nauli njoo, huna njoo. Mimi Mungu ameniongezea idadi ya marafiki hapa.
Yes.
Idadi ya ndugu. Hata nikianguka wanasema hiki kizetu nakijua hiki. Mimi hapa sikuja kwa hasara.
Amen. Amen. Amen.
Hapa nawatazama naona wote nitawaajiri nyinyi. Sasa wewe umekaa na mtu unamsengenya. Uliyekaa naye kushoto na kulia, huo ndio mpenyo wako, mshukuru Mungu. Mimi natazama hapa waajiri, hapa na waajiri watu hapa.
Asante sana.
Wafanyakazi wangu hao. Wafanyakazi oye.
Karibu kwa swali mpendwa, tunapomalizia mahali hapa kabisa kwa sababu ya muda wetu sivyo rafiki. Karibu kwa swali.
Asante. Mi nataka niongelee kuhusu hapo vijana, niulize swali kuhusu vijana. Ni kwamba unakuta kijana unajishughulisha na kazi yoyote ile au biashara yoyote ile, lakini jinsi unapozidi kujishughulisha, ile jioni unapopiga mahesabu unajikuta umetoa hela nyingi kuliko nyingi iliyo, yaani hela uliyoingiza ni nyingi, lakini unajikuta umetoa tena hela nyingi, alafu kile kitu ulichotaka ukifanye utimize unakuta haujakitimiza. Inakuwa shida ni nini hapo? Maana unashindwa.
Haya, hapo kuna ile ufahamu ya juu ya hilo jambo.
Okay.
Unatakiwa elimu ya kutosha. Na la pili, dunia imepoteza kusubiri. Unaona, kusubiri. Ndio maana watu wanaombewa hapa, wanaombewa hapa, wanaombewa hapa. Dunia imepoteza kusubiri.
Subira imepotea
Kwenye ile Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10 anasema hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu.
ya watakatifu. Yes.
Abrahamu alipotoa fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20, kwenye Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5 malaika akamkamata mkono akamwambia, tazama nyota za mbinguni ndivyo uzao wako utakavyokuwa.
Yes.
Abrahamu angesubiri, mambo haya ni polepole, angesubiri. Akamparamia Hajiri, akatuletea Boko Haram na Elishababu. Wasingekuwepo hawa. Haraka haraka yako ndio inakupa. Subiri. Mara umeombewa hapa, mara umeombewa hapa, mara subiri.
Mchungaji Hananja, Mungu akubariki. Muda wetu si rafiki kabisa. Sema neno moja kwa mkutano huu kwamba una nini cha kuambia sasa wana makambi walioketi mahali hapa.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuwepo hapa. Mimi ni mtu wa kujifunza sana sana, ndio maana nashika kila kitu. Lakini nikushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ukarimu, umenipokea kwa ukarimu sana. Nikushukuru mchungaji, ninyi mmenionyesha, unajua kuhubiri kwingine sio maneno, matendo.
Amen.
Mmenionyesha picha ya kunihubiri mimi, na mimi nawakaribisha nyumbani kwangu kabisa. Ukija ukisema natoka Sabato huko kwenye njoo nyumbani.
Amen. Amen.
Sina neno la kutosheleza hapa la kutamka kwa wema wenu na upendo wenu. Sina kitu cha kurudisha. Mungu atamke neno juu yenu na vizazi vyenu.
Amen.
Mungu arudishe maradufu yale ambayo mnastahili kurudisha. Mnisamehe pale ambapo nimekosea kama mwanadamu, mnisamehe. Yaliyo mapenzi ya Mungu, nilionena ya Mungu yabaki mioyoni mwenu. Nilionena kama mwanadamu kinyume na mapenzi yake hayang'oe mioyoni mwenu.
Amen.
Mnipokee, mwende na mimi pamoja, mniombee. Huu umri huu nahitaji maombi yenu sana Sana, lakini sio kuniombea, mnifuate nyumbani kwangu, mje tukae pamoja.
Amen. Amen.
Wale wa kuwapa nguo chache waje kuuza huku waanze kama mtaji, nitawapa.
Amen.
Watachagua wenyewe, sisemi maneno, nitakupa kweli na maisha yasonge mbele.
Amen. Asante sana, tunahitaji kuondoka. Niliona microphone ile, nimeona rafiki yangu tumekuwa naye katika kanisa la Lutheran. Ninatamani tuaseme hata neno moja kabla mchungaji hajaondoka. Apewe microphone. Tumeabudu naye mara nyingi katika kanisa la Lutheran hapa usharika wa Nkuhungu. Nimefurahi sana kukuona rafiki ukishiriki pamoja nasi. Ninatamani kabla mchungaji Hananja hajatoka mahali hapa useme neno, waweza kutusalimia na ukisema jina lako na kutusalimia kwa niaba ya wageni wote walio pamoja nasi mahali hapa. Karibu mzee wangu.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninawapenda.
Amen.
Nimefurahishwa na makutaniko haya ya makambi.
Amen.
Nimekuwa nikisikia kama alivyosema ndugu yangu mchungaji Hananja, na mchungaji nafikiri tumekutana mahali fulani.
Yes.
Ni rafiki yangu sana na nimwambia kitu. Lakini kama alivyosisitiza, tusiache makambi.
Amen. Amen.
Nimewiwa kuvuna mambo mengi kwa muda mfupi, na kama Mungu atajalia nitaendelea kushirikiana pamoja nanyi.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana akubariki sana. Tunawatakia kila laheri. Tukutane Couples Night.